Rafiki yangu mpendwa, popote pale ulipo, ninakukaribisha katika dakika hizi chache ambapo nitakwenda kujibu maswali. Nimetumiwa maswali mengi sana na watu ambao wamesoma makala yangu. Nimeandika makala mbili kwenye Facebook page yangu kuhusu shahada za heshima, degree zile za heshima za udaktari, na wengi wamekuwa na maswali na nimegundua kwamba watu wengi walikuwa hawafahamu vitu vingi na wanataka kujua zaidi kwamba nitajuaje kwamba niko kwenye chuo sahihi, nitajuaje kwamba degree niliyoipokea ina uzito ama ni sahihi. Kwa hivyo kwa dakika chache nitaenda tu kujibu haya maswali. Ninaitwa Zakayo Nzogere na kwa neema ya Mungu ninamshukuru Mungu kwamba amenipa fursa ya kusoma, na nilianzia kusoma nyumbani Tanzania, baadaye nikaenda kusoma Uganda, nikasoma Kenya, nimesoma kozi fupi Uingereza, nikasoma masters degree nimefanyia nchini Korea Kusini pale Seoul, South Korea, na degree yangu ya udaktari nikafanyia kule Singapore, nchini Singapore, na sasa hivi niko hapa Marekani ninafanya utafiti wa degree nyingine ya udaktari. Kwa hivyo niko hapa na kwa hivyo mimi kwa neema hiyo ya Mungu nimeweza kuzunguka kwenye nchi nyingi na nimesoma kwenye taasisi mbalimbali. Kwa hivyo ninapozungumzia swala la elimu ni kitu ambacho ndio maisha yangu, na haya ninayoyajibu nayajibu kwa ujasiri kwa sababu ni kitu ambacho nimejifunza. Sasa labda tu nianze kwa kusema wapo watu wengi sana ambao wanatamani kusoma, wanatamani kufikia level fulani, lakini kwa kukosa taarifa nzuri wanajikuta wengine wameingia shimoni, wengine wametapeliwa. Sasa labda niseme hivi kwamba kwa zile taasisi na vyuo vingi vinavyotoa shahada za heshima na nyingi zinatolewa barani Afrika, ni kwamba taasisi nyingi hizo sio taasisi halali. Ninaweza kusema zaidi ya asilimia 99, unisikilize vizuri, zaidi ya asilimia 99 ya wale wanaotoa hizo shahada sio taasisi halali. Ni kwa nini nasema hivyo? Hawa ni watu ambao wamegundua nia na hamu ya watu wengi kutaka kuwa na majina mazito zaidi sana, watumishi wa Mungu, wanasiasa na wale watu maarufu kwenye jamii. Wengi wangetamani kuwa na hilo jina daktari. Kwa hivyo kutokana na hilo hitaji zaidi sana Afrika, hizi taasisi na watu ambao wana nia mbaya wameamua kuleta suluhisho la haraka la kuuza hizo shahada. Na watu wengi wanauziwa hizo shahada, unauziwa tu karatasi, unatoa milioni 2, milioni 3, milioni 5, dola elfu ngapi kwa ajili ya shahada hiyo. Matokeo yake ni kwamba ndio unaweza ukajisikia vizuri, lakini ulichokipata umenunua kitu feki kutoka kwenye taasisi feki. Sasa utajuaje kwamba hiki chuo nilichopo ni sahihi ama sio sahihi? Nikupe tu alama chache za kukusaidia na labda hizi zitajibu maswali yenu wengi ambao mmeniuliza. Kwanza, dalili ya kwanza kwamba hiki chuo nilichopo sio sahihi ama ni chuo feki ni kwamba chuo kinakuwa hakina proper accreditation, yani hakina usahili sahihi uliosimamiwa na taasisi za kielimu, ama wala hakina mpango wa kufanya hivyo. Maana kuna vyuo vingine bado hawajapata usahili, lakini wapo kwenye mchakato wa kupata usahili. Kwa hivyo hawa wenye vyuo feki wanakuwa hawana accreditation na wala hawana huo mpango, na wengine wanaweza kukuambia wako accredited, lakini ile taasisi iliyowapa accreditation ama iliyowathibitisha wanakuwa wanabadilisha jina kidogo la ile taasisi. Kwa hivyo wanabadilisha jina hata herufi moja. Wewe unadhania ukisoma unaweza ukadhania hey, imeidhinishwa na ile taasisi inayofahamika, kumbe wamebadilisha kwa lengo la kukutapeli. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kwamba vyuo ambavyo sio halali ama naweza nikasema kabisa fake, wanakuwa na muda usio wa kawaida wa kumaliza shahada.
Wanaweza kukwambia baada ya miezi 2 utakuwa umemaliza shahada ya kwanza, baada ya miezi mingine umemaliza shahada ya pili, baada ya miezi mitatu mitano mingine umemaliza shahada ya tatu, wewe ni daktari. Ndugu yangu, hakuna kitu cha namna hiyo, kwamba huwezi. Na wale ambao mmesoma vyuo vikuu ama vyuo mbalimbali, huwezi kwenda pale UDSM, University of Dar es Salaam, ama Mzumbe ama SUA ama St. Augustine ama Nairobi University ama Makerere ukasoma masters ama ukasoma bachelor, ukasoma masters na doctorate kwa mwaka mmoja. Hakuna kitu cha namna hiyo. Lakini hivi vyuo feki watakuonyesha kwamba unaweza ukafanya hivyo faster. Hiyo ni dalili kwamba hapa nimeingia kwenye taasisi ambayo sio sahihi. Kitu kingine ni hiki, wanakuwa wanasisitiza malipo kwanza. Yaani wanachotaka ni namna gani wapate hela yako. Na wengi hawa huwa wanatumia njia ambazo za kupokea malipo kwa kutumia labda taasisi za kupokea fedha kama Western Union na taasisi zingine ambazo vyuo vya kawaida havitumii, yani vyuo vile halali. Kwa hivyo unakuwa kuna namna fulani ama unatuma yani inakuwa kuna shida fulani kwenye masuala ya pesa. Hiyo ni dalili. Dalili nyingine ni kwamba ni kukosa anwani, Tunaita physical address ya chuo. Ama wanaweka anwani ambazo ni feki feki. Wengine ambao wako huku anaweka anwani, anaweza kaweka anwani ya apartment yake, anwani ya nyumbani kwake. Sasa kwa wewe ulioko Afrika hata hujui anwani za Marekani zinaekwaje ekwaje, unajua tena ya hiki kiko mahali fulani, kiko New York hiki chuo, hiki chuo kiko Florida, hiki chuo kiko Dallas. Kumbe wameweka anwani feki. Kwa hivyo kunakuwa hakuna ofisi, hakuna mahali ambapo utasema utawafuata hawa watu wala huwajui. Kwa hivyo hiyo ni dalili nyingine kwamba hiki chuo kina tatizo. Lakini pia kukosa vigezo vya kujiunga. Wanasema hapa ukitaka kuingia hapa ni uzoefu wako tu. Yaani kwamba tunaangalia tu uzoefu wako wa maisha na unaingia kwenye degree ya pili, wewe unafanya masters. Tunaangalia uzoefu wako tu, hauna haja ya kufanya assignment, huna haja ya kuandika paper, huna haja ya kufanya chochote. Yaani wewe tayari umeshakuwa daktari. Fake. Fake. Kitu kingine ambacho ni dalili ni walimu ama maprofesa wasiokuwa na vigezo. Yaani wala kwenye website hawaweki majina kwamba profesa ni nani, ama hata upati hiyo taarifa. Huyo profesa amesoma wapi, ana shahada gani, ana vigezo gani, amefundisha muda gani. Yaani hutajua kwamba hata mwalimu ni nani. Hiyo tayari ni dalili kwamba hapa umeingia kwenye chuo ambacho ni feki. Dalili nyingine ndio hiyo sasa ambayo ndio imeenea, uuzwaji wa shahada. Shahada hizo za heshima. Nataka niwaambie ndugu zangu, hakuna chuo chochote kinachojitambua duniani, chuo halali ambacho kitakuwa na madalali wa kuuza shahada zake, kwamba wanazunguka huko kama wanaouza vocha za simu, wanaouza kadi za simu. Hakuna. Ukiona yani hiyo ndio emphasis, tayari umenaswa na chuo ambacho sio sahihi. Kwa hivyo uuzaji wa hizo, kwa sababu watu wanapigwa hela kwa ajili ya hizo shahada. Kwa hivyo unajikuta msisitizo unakuwa ndio hiyo. Na dalili nyingine ya hivi vyuo ni wanakuwa wanasisitiza kwamba hii degree tunayokupa inatambulika duniani. Kwa hivyo ukisikia hivyo unatetemeka hivyo kwamba hii inatambulika duniani pasipo uthibitisho wowote. Kwa hivyo hizo ni baadhi, na kuna dalili zingine nyingi, lakini hizo ni baadhi tu. Kwa hivyo ndugu zangu, kwa kujibu haya maswali yenu wote mlioandika maswali mnataka kujua, utawezaje kujua kwamba hiki ni chuo halali? Angalia hivyo vigezo. Je, usahili wake ukoje? Je, kozi zake zikoje? Je, wakufunzi wake ni wakina nani? Kinatambulika? Ujiulize kabla hujalipa hela kupata shahada ya heshima. Ninaamini wapo wale ambao kwa kweli kwa kazi walizozifanya wanastahili heshima. Lakini sasa hii Kinachoendelea sasa hivi kwamba mtu tu amechimba vyoo viwili vitatu, amefanya kitu kwenye jamii, daktari. Huyu amejenga chekechea nyumbani kwao, daktari. Huyu ameimba wimbo umevuma, daktari. Huyu, jamani, wanachokifanya wameshaona hiyo hamu ya kutaka kuwa na jina zito zaidi sana kwa watumishi wa Mungu, wanasiasa na watu maarufu. Huo ni mtego, na narudia tena, 99% fake. Fake. Kwa hivyo kama sasa wewe ukiendelea kuingia huko, ujue unaenda kutapeliwa. Utapewa hilo karatasi, utaliweka kwenye ukuta wako na nini, but it's rubbish. Ndugu zangu, Biblia inasema tuishike elimu. Shika elimu. Ukitamani kusoma, soma. Soma kwa njia halali. Soma kwa kufuata, na unajua unaposoma na unapojiendeleza, lengo ni kuingiza maarifa kwenye kichwa chako ili uguse jamii yako, lakini pia ni kumotivate wale wanaokutazama, watoto wako, wajukuu zako na vizazi vijavyo, wajue baba yetu, babu yetu, mama yetu, bibi yetu, shangazi yetu, mjomba alifanya hiki na kile na kile, akafikia hatua hii. Tuwamotivate vijana wetu, tufuate utaratibu. Na hili wimbi la hizi shahada limeivamia Afrika, na tukicheza Afrika tunakwenda kuharibu mfumo wa elimu. Asante kwa kunisikiliza.